Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Waziri Mkuu wa Uingereza asema serikali yake imedhamiria kupambana na ugaidi na itikadi kali za kila namna baada ya shambulio kutokea jana usiku hapa London.
Na mimi ni Zawadi Machibya, niko eneo la Finsbury Park, mahali ambapo jana usiku shambulio lilitokea, na kama unavyoona bado ulinzi umeimarishwa. Nitakujuza zaidi yanayoendelea.
Mazungumzo rasmi ya kuanza kwa mchakato wa Uingereza kujiondoa katika Umoja wa Ulaya yaanza. Tutaangazia kwa nini wananchi wa Ghana wanajichukulia sheria mkononi kupambana na uhalifu.
Na katika michezo, Mkenya anyakua ushindi wa mbio za mita 1500. Timothy Cheruiyot amvuataji mwenzake kutoka Kenya Asbel Kiprop katika mashindano ya Diamond League mjini Stockholm.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amesema serikali yake imejidhatiti kukabiliana na ugaidi na itikadi kali za aina zote. Bi May alikuwa akizungumza baada ya shambulio la kutumia gari na kugonga umati wa Waislamu karibu na msikiti kaskazini mwa London. Mtu mmoja amefariki dunia. Waziri Mkuu amesema kumekuwa na uvumilivu mwingi sana wa misimamo mikali ya aina zote ikiwemo chuki dhidi ya Uislamu. Mkuu wa polisi wa London amesema kuwa ni wazi shambulio hili lilikuwa dhidi ya Waislamu, huku meya wa hapa London Sadiq Khan akiahidi kuongeza ulinzi katika misikiti. Bwana Khan amesema chuki imeongezeka hasa baada ya shambulio la London Bridge majuma mawili yaliyopita. Namna sasa tuende moja kwa moja kwa Zawadi Machibya akiwa katika eneo la tukio Finsbury Park. Zawadi, hebu tuambie hali ikoje hapo unavyozungumza hivi sasa?
Naam, Salim, kidogo hali imeshuka kidogo kwa maana kwamba mchana wakati wa jua kali eneo hili lilikuwa limejaa watu wengi sana, na utaona nyuma yangu bado kuna ulinzi wa polisi na polisi bado wanaendelea kulinda eneo hili, na uimarishwaji mkubwa wa ulinzi umeendelea kufanyika hapa kwa sababu kulia kwangu huku ndiko kulikokuwa na msikiti, na baada ya hapo watu waliokuwa wanakuja baada ya kumaliza sala ya usiku wakawa wanatembea kuelekea kama unavyoona nyuma yangu hapa ambako vyombo vya habari vimejaa, wanajaribu kufuatilia kilichotokea. Salim, utakumbuka kwamba eneo hili ni eneo ambalo linafahamika sana kwa masuala ya michezo, ni eneo la Arsenal, na tofauti iliyopo kati ya wakazi wa eneo hili ni mpira. Kwa kweli si tofauti ya kidini, si tofauti ya imani ya nani, si tofauti ya chuki ambazo zinaendelea kujitokeza. Basi mchana huu wa leo tuliweza kukusanya taarifa mbalimbali na hii ndio taarifa kamili. Ni muda tu baada ya saa 6 usiku, waumini ambao wametoka kuswali msikitini wameshambuliwa. Gari liligonga umati wa watu waliokuwa wakitembea karibu na msikiti na kuwaacha wengi wakiwa majeruhi. Ambao hawakujeruhiwa walifanikiwa kumkamata mshukiwa wa shambulio hili na kumshikilia. Abdul Rahman alikuwa mmoja waliosalia na kumshikilia na akaamua kumuuliza maswali.
Why? You know, innocent people.
Mbona ulifanya hivyo? Mbona watu ambao hawana hatia? Alinijibu tu na kusema anataka kuwaua Waislamu.
Why did he do that? And he wouldn't answer me back.
Mwanaume wa miaka 48 alikamatwa kwa kosa la jaribio la mauaji.
Tunalichukulia tukio hili kama la kigaidi na polisi wa kupambana na ugaidi wanafanya uchunguzi. Hili lilikuwa shambulio kwa London na wakazi wote wa London, na lazima sote tusimame pamoja dhidi ya watu wa misimamo mikali.
Kushoto kwangu hapa, huu ndio msikiti wa Finsbury Park. Waumini wengi wa Kiislamu huja hapa kufanya sala zao na wakishamaliza huandamana kwa wingi wao kuelekea katika kituo cha Waislamu upande huu huku kwa ajili ya masuala mbalimbali ya Kiislamu. Wakiwa wameandamana pamoja, basi ni wakati huu ambako lori lilikuja likawagonga katika eneo hilo na kusababisha mtu mmoja kufa. Huyu mtu anasadikika kwamba alikuwa anahudumiwa baada ya kupata mshtuko wa moyo.
It is a reminder That terrorism, extremism and hatred take many forms, and our determination to tackle them must be the same whoever is responsible.
Huu ni ukumbusho kuwa ugaidi, misimamo mikali na chuki inakuja kwa njia tofauti, na juhudi zetu za kupambana lazima ziwe sawa kwa yeyote anayehusika.
Eneo hili bado linalindwa na polisi na uchunguzi bado unaendelea. Tayari kuna mpango wa kuongeza ulinzi katika misikiti yote mjini London, haswa katika kipindi kilichosalia cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini waumini wa Kiislamu tayari wameshakuwa na woga. Matukio ya chuki dhidi ya Waislamu yameongezeka kufuatia mashambulio hapa Uingereza yanayofanywa na Waislamu wenye msimamo mkali.
Yani kwenda dukani, kupanda treni, vitu vya kawaida ambaye kila mtu anafanya, mimi naogopa kufanya kwa sababu yani naangalia nyuma yangu, nani yuko huku au naweza kutokea nini.
London or everywhere in UK, people live in peace and harmony, and we are condemning such brutal
Hapa London na kwingineko watu wanaishi kwa amani. Tunalaani vitendo vya aina hii kabisa.
acts.
Shambulio hili la Finsbury Park ndio baya zaidi kuwahi kutokea dhidi ya Waislamu. Zawadi Machibya, BBC, London.
Naam, tulijadili swala hilo. Sasa naungana na Ustadh Mbarak Hussein Mbarak ambaye yeye ni ana uzoefu wa kusomesha madrasa na kushughulika na jumuiya za Waislamu hapa Uingereza. Karibu sana Ustadh. Asalamu alaikum. Pole na saumu.
Nashukuru sana kwa kunialika.
Hali katika jumuiya ya Waislamu hivi sasa Uingereza kwa ujumla ikoje? Kuna hofu kubwa sana, sio?
Kwanza kabisa napenda kutuma salamu zetu kwa walioathirika na tukio hili, ndugu na jamaa wote ambao wajitayarisha na mambo ya sikukuu. Kwa kweli hofu imeongezeka katika jumuiya za Waislamu na tokea matokeo yaliyotokea Manchester na yaliyotokea London Bridge na hayo nyuma yaliyotokezea yote. Waislamu tulikuwa tunatarajia haya matokeo yatakuja kwa sababu ya madogo madogo tunasikia wanawake kupigwa huku, wengine kupigwa kule. Juzi jana nafikiri matukio mawili yalitokezea, moja ni hili ambalo kubwa na lingine nilisikia ambayo sina uhakika nalo kwa watu ambao waumini Waislamu kwa Kiswahili walimwagiwa acid ndani ya misikiti wengine, sasa sina uhakika nayo, lakini hali ya uoga ipo katika jamii, jumuiya za Waislamu.
Na misikitini sasa, mashekh, nyinyi maustadhi mnavyokuwa mkisomesha, mnakuwa mnawaambia nini wanafunzi, mnawaambia nini waumini katika hali kama kipindi hiki?
Kwa kweli tunawatuliza, tunaambia kuwa watu wachukue tahadhari. Kwa hiyo kuna watu ambao wanachukia Uislamu, wanachukia na Waislamu ambao watafanya matendo kama, kwa sababu wao wana react kutokana na matendo yaliyofanywa na watu wa Manchester na London Bridge, ambao nao ni reaction ya matendo, ni chain ya matukio ambayo nyuma anatoka huyu ana react, huyu anakuwa anashindwa kuvumilia, anachukua hatua mikononi mwake, huyu anachukua hatua hivi. Kwa tunawatuliza waumini kuwa wasifanye fujo.
Na katika Uislamu, katika kama jamii, kwa mfano hapa London, asilimia 40 ya watu wa jiji la London hawajazaliwa hapa, lakini katika kuzungumza na watu wa dini mbalimbali na hata watu wasiokuwa na dini, mnawaambia pengine kwamba matukio labda ya Manchester, ya Westminster, ya London Bridge hayahusiani na Uislamu.
Kwa kweli jumuiya ya Waislamu wetu tunakaa hapa nchini Uingereza wajitahidi sana kubainisha swala hilo kuwa matendo kama haya hayahusiani na Waislamu. Uislamu kwa dini yetu kwa wazi kuwa haiwaambii watu watoka kaue watu wengine bila hatia yoyote. Hii ni kazi ya dola ya utawala na kazi ya serikali. Hata kama kuna mambo ambayo hukubaliani nayo na serikali, basi kuna taratibu za kuweza kuengage haya mambo na kuweza kuraise zile issue yakadiskasiwa, yakajadiliwa kwa utulivu. Dini ya Kiislamu inakataza kabisa mtu kutoka tu kwenda kuchukua hatua mikononi mwake kabisa. Hiyo sio hali kabisa.
Na huyo mtu aliogonga, aliofanya tukio la jana usiku alikuwa anadaiwa kwamba alikuwa akipiga kelele anataka kuua Waislamu wote.
Uislamu unaruhusu.
Kitu gani hasa kifanyike hivi sasa, kwa sababu inaonekana kama kutaanza mambo ya kulipiziana kisasi?
Kwa kweli unajua tatizo kubwa hapa ukiangalia hili tatizo limechangiwa na wanasiasa na sera za kisiasa za ndani na nje, na vile vile baadhi ya media zinachangia. Kama tukio likitokezea kama atahusika ni Muislamu, basi na kwa lebo na ile ya Uislamu. Sasa ile inazidisha kujenga chuki kwa watu wenye itikadi ya Uislamu. Hawa ni watu ambao wenye mtazamo mbaya, hawa wanachukia watu ambao wakazi wa nchi hii, wazaliwa wa nchi hii, wanataka kuua watu tu, wao hawapendi watu, wakati sivyo. Hii hali ya sera zinazidisha, na vile vile vijana kutokana na hali ya ulimwengu unavyokwenda sasa hivi wanaona mambo mengi ambayo si haki, injustice. Ukiangalia katika ulimwengu wa Kiislamu na kila kitu, wanayo zile grievance. Tatizo kuwa wanapata ushauri mbaya wa kudeal na zile grievance zao, kukabili grievance zao, ili vipi waweze kuzihandle au ile Dukuduku lao waliokuwa nayo ambayo wanapenda, sababu wana udugu wa Kiislamu na wale watu wa kule wana umma, lakini njia ambayo wanachukua sasa, kama hakutakuwa njia ya majadiliano na kuzungumza na kujadili hususan haya mambo yote, kwa nini yanatokezea na sababu ni kitu gani, na serikali inabidi wakati mwingine kwa hapa Uingereza, kwa mtazamo wangu mimi, lazima irejee iangalie kwa pengine na wao katika sera zao upo mchango kuhusu matokeo hakutokezea. Kama matokeo yanatokezea tuseme huko Syria, kokote kule, yanakuwa mambo mchanganyiko, si jambo moja. Na kwa kweli Waislamu hapa jitahidi kukabiliana na jambo hili, lakini hawezi kukabiliana na jambo hili ikiwa bado kuna upande wa pili hachukui responsibility zao na wao kuliangalia jambo hili kwa upana zaidi.
Nashukuru sana Ustadh Mbarak Hussein Mbarak. Chungu cha ngapi leo?
Leo nafikiri cha 26 leo 25.
Asante sana mtaalam huyo Ustadh. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na shambulio lililotokea hapa London na habari za kina zaidi unaweza kupata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com, moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu hiyo. Naam. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Maafisa wa kupambana na ugaidi nchini Ufaransa wanachunguza tukio ambalo dereva wa gari kwa makusudi ameligonga gari la polisi katika eneo maarufu la Champs-Elysees mjini Paris. Gari hilo liliwaka moto. Waziri wa mambo ya ndani wa Ufaransa Gerard Collomb amewaambia waandishi wa habari katika eneo hilo kwamba dereva huyo ameuawa na hakuja kuwa na waathirika wengine. Idadi ya walioathiriwa na moto wa mwituni nchini Ureno inazidi kuongezeka licha ya kuendelea kwa juhudi za kudhibiti moto huo. Hivi sasa watu 60 wamekufa akiwemo mmoja kati ya mamia ya askari wa zimamoto waliokuwa wakipambana na moto huo. Zaidi ya watu 130 wamejeruhiwa. Moshi mzito umeenea kote eneo hilo lililo katika wilaya ya Leiria. Baadhi ya vijiji vimeteketea kabisa. Makubaliano ya kusitisha mapigano yametiwa saini mjini Roma kati ya serikali ya Jamhuri ya Afrika ya Kati na makundi ya waasi nchini humo. Makubaliano hayo ambayo yanaanza kutekelezwa mara moja yanajumuisha makundi yote ya watu wenye silaha katika Jamhuri ya Afrika ya Kati kushiriki katika mchakato wa kisiasa ili kumaliza mashambulizi. Mazungumzo kuhusu masharti ya Uingereza kujitoa katika muungano wa Ulaya yameanza mjini Brussels, Ubelgiji. Mpatanishi mkuu wa muungano wa Ulaya Michel Barnier amesema pande zote mbili zina lazima kwanza zitatue wasiwasi unaosababisha na Uingereza kujitoa na muungano wa Ulaya na kutatua hadhi za wataalam kutoka nchi za kigeni, kiasi cha fedha serikali itakacholipa na masuala kuhusu mipaka huko Ireland. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Kuanzia leo historia inaandikwa na kufutwa. Ujumbe wa David Davis mjini Brussels kufumua uhusiano wa miaka 44. Uingereza inaelekea katika mustakabali nje ya muungano wa Ulaya, huku Bwana Davis akielekea kwenye mazungumzo yake. Chama cha Conservative bado hakina maoni mamoja kuhusu Uingereza kujitoa muungano wa Ulaya, lakini kipengele namba 50 kimefyatuliwa. Majadiliano lazima yaanze kati ya Bwana Davis na Michel Barnier. Kushikana mikono kuliendelea, jaribio dogo madhubuti pengine kabla ya majaribio halisi yajayo.
We will do all that we can to ensure that we deliver a deal that works in the best interest of all citizens.
Tutafanya yote tuwezayo kuhakikisha tunaleta makubaliano ya maslahi kwa raia wote.
To that end, we're starting this negotiation in a positive and constructive tone, determined to build a strong and special partnership between ourselves and our European allies and friends for the future.
Kwa lengo hilo, tunaanza mazungumzo kwa njia bora, tukikusudia kujenga ushirika madhubuti na maalumu baina yetu na washirika wa Ulaya na marafiki kwa siku zijazo.
We must first tackle the uncertainties caused by Brexit.
Lazima kwanza tutanzue wasiwasi unaosababishwa na kujitoa kwa Uingereza katika Muungano wa Ulaya.
First for citizens, but also for the beneficiaries of the EU policies and for the impact on borders, in particular Ireland.
Kwanza kwa raia, lakini pia kwa wafaidika wa sera za Muungano wa Ulaya na kwa athari mipakani, hasa Ireland.
Miezi michache iliyopita, Michel Barnier alieleza bunge la Ulaya hataki kuiadhibu Uingereza, lakini inawajibika kulipa madeni yake.
There is no punishment.
Niseme wazi, nchi ikijitoa katika muungano hakuna adhabu, hakuna kulipa ili kujitoa, lakini tunawajibika kulipa madeni.
There is no price to pay to leave. But we must settle the accounts.
Masuala magumu hata hivyo hayazungumzwi leo. Siku hii ya kwanza ni kuandaa mwelekeo, kujitoa kunaanza leo. Chama Omari Matata, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Karibu tena katika Dira ya Dunia, uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amesema serikali yake imejidhatiti kukabiliana na vitendo vya itikadi kali ikiwemo ubaguzi wa aina yoyote. Mazungumzo ya Uingereza kujiondoa rasmi katika muungano wa Ulaya yameanza leo mjini Brussels, Ubelgiji. Wiki mbili zilizopita, kamanda wa jeshi aliuawa nchini Ghana baada ya kushambuliwa na umati waliodhania kuwa ni jambazi mwenye silaha. Tukio hili lilisababisha suala la kuchukua sheria mkononi kuangaziwa kwa makini. Taarifa hii kutoka Accra inaangazia kuhusu kinachosababisha kuvamiwa na umati na jinsi mamlaka inavyokabiliana na tatizo hili. Alex Mureithi anaripoti zaidi.
Mtu anayeshukiwa kuwa mwizi anavamiwa. Wanaigiza mfano wa jinsi mashambulizi ya umati hufanyika nchini Ghana. Nyira Ado ni mwandishi wa habari mjini Accra. Amewahi kushambuliwa na kundi la watu mjini Accra.
Kijana mmoja alikuja kuniuliza nimwelekeze njia. Punde tu alinishika mkono na akaanza kupiga mayowe. Alidai kuwa nimemuibia simu ya mkononi. Umati wa watu ulikusanyika na ukaanza kunishambulia. Watu walidhani kweli nilikuwa mwizi. Wakati huo huo, watu hawa walikuwa wananipekua mifuko na kuniibia. Kisha mtu alijaribu kunidunga kisu mgongoni.
Lakini Bwana Ado alinusurika. Watu wengine wengi wameuawa. Kamanda wa jeshi aliyedhaniwa kuwa jambazi aliyejihami kwa silaha aliuawa baada ya kupigwa na umati wa watu katika eneo hili la Nchobwase katika mkoa wa kati mwa Ghana mwezi uliopita. Ilikuwa kesi ya hadhi ya juu sana na watu wengi sasa wanataka serikali kukabiliana na tatizo hili. Kuchelewa katika kutoa adhabu kwa wahalifu kupitia mahakama na mtazamo wa wananchi kuwa polisi hawachukulii hatua majambazi ni baadhi ya sababu ambazo washambuliaji hutumia kuhalalisha matendo yao. Wanaamua kuchukua sheria mikononi mwao, lakini wanasaikolojia wanaamini kwamba umati unapaswa kuwajibika.
Ingawa umaskini na mifumo dhaifu kama ilivyoelezewa ni masuala yanayowakumba raia, lakini hayapaswi kutumiwa kama visababu vya kutekeleza mauaji haya. Kwa hivyo ni muhimu sana kuanza kubadili tabia ya raia ili kusitisha mauaji haya.
Usimamizi wa polisi unasema unachukua hatua thabiti kushughulikia tatizo hili na kuadhibu wale wanaoshiriki katika mashambulizi ya umati.
Kwanza kabisa, tutaanza kutumia teknolojia kama kamera za CCTV katika maeneo maalum ambayo yanaweza kunakili matukio kama haya. Pia tunaunda mpango ambao video hizi zinaweza kutumwa kwa polisi ili tuweze kuzichambua na kuwakamata wahusika.
Lakini kuadhibu umati unaotekeleza mashambulizi siyo njia pekee ya kupambana na visa hivi. Kuimarisha uaminifu katika mfumo wa sheria kwa jumla nchini Ghana pia ni jambo litasaidia, la sivyo mauaji kama haya yana uwezekano wa kuendelea. Alex Mureithi, BBC.
Tuangalie sasa muziki, ambapo tunaambiwa muziki una nguvu kiasi kwamba hata unaweza kubadilisha hali ya wagonjwa na hata wafanyakazi wanaotizama hao wagonjwa katika hospitali. Twende Manchester, Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Kawaida chumba cha wagonjwa mahututi husikii au kuona kitu kama hiki, lakini katika hospitali hii ya Royal Manchester imekuwa ni tukio la mara kwa mara. Tangu mwezi Julai mwaka uliopita, wanamuziki wamekuwa wakiletwa hapa ili kuwatumbuiza wagonjwa, na kama unavyoona hapa jinsi wagonjwa wanavyofarijika.
Nilijikuta katika chumba cha wagonjwa mahututi. Nilikuwa nikihisi unyonge sana.
Fikra hii ni yake Helen Ashley Taylor. Muda wote alipokuwa mgonjwa hospitalini, hali ilibadilika kwa kuangalia kwaya kwenye televisheni.
Hubadilisha hali, kwani sihisi tena kama mtu aliyetengwa. Hata sikuwa nikifikiri tena hali yangu wala maumivu. Ilikuwa hisia ya kipekee. Niliona raha sana. Ilikuwa ni kitu ambacho nimekuwa nikikizungumzia sana nilipotoka hospitali.
Tayari amekuwa mtu wa kujitolea katika muziki hutumiwa hospitalini.
Ameamua kuanzisha mfumo wa muziki kusikilizwa katika vyumba vya wagonjwa mahututi. Jambo hili limepata umaarufu sana. Wafanyakazi wa hospitali wanakubaliana na mfumo huu wa muziki
Actually.
Ni vizuri sana. Wakati kukiwa na muziki, wagonjwa huhisi utulivu sana, huwaondolea dhiki.
na kuonyesha jinsi gani muziki ulivyokuwa ni sehemu ya hospitali hii. Kwani siku moja baada ya shambulio la bomu hapa Manchester, mpiga zumari Rachel Philhart, ambaye hupiga zumari hapa mara kwa mara, alikuja kusaidia kwa kupiga zumari lake katika chumba cha wagonjwa mahututi.
Well, I know that this can be quite settling for the staff. I often
Najua hata kuwasaidia wafanyakazi, kwani mara nyingi huambiwa hiki ndio kitu wanachohitaji. Hivyo nimejitolea kuja inapolazimu na kuwafariji watu.
Suluma Kasim kutoka hospitali ya Royal Manchester.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Naam, karibu tena habari za michezo na Dayo. Dayo.
Asante Salim. Tuanze na riadha Diamond League zilizofanyika mwishoni mwa wiki. Mkenya Timothy Cheruiyot amenyakua ushindi wa mbio za mita 1500 na kuandikisha kasi bora zaidi katika msimu huu, ikiwa ni kiasi kidogo tu juu ya dakika 3.5. Cheruiyot anapigiwa upato sasa kuwa moto wa kuotea mbali katika mbio hizo, hasa baada ya kuwa bingwa anayeshikilia rekodi hiyo Asbel Kiprop ambaye ameshinda mbio hizo katika Olimpiki mara tatu alimaliza wanne. Kwingineko, Ben Yosef Meite kutoka Ivory Coast alikimbilia kasi bora zaidi katika rekodi zake, lakini kwa bahati mbaya kasi hiyo haikuzingatiwa. Alikuwa karibu kuweka rekodi bora zaidi ya Afrika ya sekunde 9.8, lakini wachunguzi wakafuta kwa kusema kwamba upepo ulimsaidia. Na mshindi wa fedha katika Olimpiki Luvo Manyonga ameambia BBC kwamba atashinda mashindano ya kuruka, yani long jump, katika mashindano ya ubingwa wa dunia ya riadha mwezi Agosti. Hakuna Mwafrika ambaye amewahi kushinda mashindano hayo upande wa wanaume, lakini kijana huyu kutoka Afrika Kusini ameazimia hilo. Japo hakufikia ubora wake hapo jana, bado ndiye anayeshinda katika Diamond League mjini Stockholm. Manyonga ameshinda mara zote mbili long jump imefanyika katika Diamond msimu huu. Hilo jeraha ambalo umeona hapo halikumdhuru. Na picha za sherehe zimefurika katika mtandao wa kijamii tangu jana baada ya Pakistan kuonyesha kivumbi majirani zao India katika fainali za kimataifa za kriketi. Mashabiki hao hadi sasa wanaogelea katika ushindi huo. Bendera za kijani na nyeupe, fataki za kila aina na hata mamia ya maelfu walifurika barabara zote mjini Islamabad na kwingineko. Baadhi wameelezea katika Twitter kwamba ungedhani umeona mwezi tayari Idi imefika. Pakistan waliwasili mjini London wakiwa wanachukuliwa kuwa timu dhaifu, lakini wameshangaza wengi na kufika fainali na hata kuwaaibisha India ambao walianza mechi kwa kishindo. Upande wa India ilikuwa majonzi na machungu, huku wengine hata wakionekana kuchoma picha za wachezaji wa timu yao ya taifa kutokana na hasira. Nam, ni hayo katika michezo. Salim.
Asante sana Dayo na habari hizo za michezo. Tuangalie haraka haraka ujumbe wako ambao umetutumia kuhusiana na habari yetu ile ya nchini Ghana. Tukianza na Hussein Ramadhani, anahisi kwamba moja ya sababu kubwa ni vyombo vya dola barani Afrika, polisi na mahakama zinashindwa, wamesema, kutoa haki kwa raia wake. Kacha wa kikazi Pemba, Msumbiji, unasema ni sawa tu, lakini ni bora wathibitishe kwanza kama kweli ni mhalifu. Na Francis Mkilima anasema rushwa ni miongoni mwa vyombo vya dola husababisha haki kushindwa kutolewa. Naam, tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Tutakuwa tena kesho hewani. Usikose kuungana nasi. Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.